Bwana Yesu asifiwe, wapendwa katika Kristo. Matumaini yangu uko salama mahali ulipo, hata na mimi ni mzima wa afya kabisa. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Kama vile nimewaahidi kwamba nitakuwa nikitoa videos kadri na uwezo wangu, vile nitakuwa ninapata muda ili tuweze kuzungumza mawili matatu, kusaidiana katika safari hii ya kwenda mbinguni. Kwa hiyo matumaini yangu uko salama, familia yako mko salama na ndugu zenu mko salama. Neema ya Mungu izidi kuwafunika na kuwatunza. Leo tunaenda kujifunza neno. Na neno ambalo tunaenda kujifunza linapatikana katika kitabu cha Mathayo sura yake ya 3 mstari wa 11. Na tunaenda kuongea namna mtu anaweza kuelewa ni kitu gani kimemleta duniani. Kwa sababu kama vile nimesema kwa video ambayo nimeposti mwishoni kabla ya hii, nimeongelea kuhusu kwamba kila mtu ana kusudi, kila mtu kuna kitu ambacho kimemleta hapa duniani. Kwa hiyo tunaenda kusoma kuhusu mtumishi wa Mungu Yohana Mbatizaji. Yohana Mbatizaji kuna vitu ambavyo vimemleta duniani. Tunaposoma Biblia pia tunaelewa kwamba Yohana kuna jambo maalum limemleta hapa duniani. Tunajua namna Yohana Mbatizaji alivyozaliwa. Alizaliwa na mama aliyekuwa amezeheka, pia na baba yake alikuwa ni mzee sana. Walikuwa hawana matumaini kwamba watakuja kupata mtoto tena kwa sababu miaka ilikuwa imeenda. Lakini malaika akamtokea baba yake Zakaria akamwambia kwamba utapata mtoto. Utapata mtoto. Lakini yeye Zakaria akasema, mtawezekana namna gani? Mimi ni mzee, mke wangu ni mzee, tutapata mtoto namna gani? Na miaka yetu imeshakwenda. Lakini yule malaika akamwambia kwamba utapata mtoto, lakini kulingana na vile alikuwa hana imani kwamba anaweza kupata mtoto, ikawa kwamba amfunge kinywa chake, hakuweza hata kuongea, alikuwa hawezi kuongea mpaka kipindi Yohana Mbatizaji akazaliwa na jina pia lilipewa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tunapoona maisha ya Yohana Mbatizaji, alikuwa sio mtu wa kawaida. Jinsi Yohana alivyozaliwa, maisha yake alivyoyaishi, maisha yake yalikuwa hayako ya kawaida. Lakini pia hata wewe sio mtu wa kawaida. Vile Yohana Mbatizaji alikuwa sio mtu wa kawaida, hata na wewe sio mtu wa kawaida. Unakuja kuwa mtu wa kawaida pale ambapo huishi kusudi lako. Kama vile tunaona jinsi Yohana Mbatizaji alivyozaliwa na kitu ambacho kimemleta. Tunaenda kusoma muda sio mrefu. Tutakuja kuelewa kwamba kila mtu ambaye anazaliwa kuna kusudi juu ya maisha yake. Yohana Mbatizaji tunaenda kusoma tuelewe ni kitu gani kimemleta na alifanya kitu gani, kwa nini alizaliwa. Kila mmoja na kusudi lake. Tukiangalia Musa, kuna sababu alizaliwa. Alizaliwa ili aje kuondoa wana wa Israeli katika nchi ya utumwa, katika nchi ya Misri. Akaondolewa katika nchi ya Misri, akaja akazaliwa katika nchi ya Misri. Tunajua historia ya Waisraeli jinsi walikuja utumwani, walikuja kuishi utumwani. Tunajua kwamba ilianza kipindi cha Yakobo. Yakobo alizaa watoto 12, halafu mmoja Yusufu akauzwa na ndugu zake akaja kuishi kule Misri. Na alipoishi Misri akaja kuoa kule akazaa watoto mpaka ndugu zake pia wakaenda wakaishi kule Misri, wakawa watumwa kwa muda mrefu. Kwa hiyo ilikuja wakati yeye Musa akazaliwa, na Mungu alikuwa na makusudi pia na Musa. Maana Musa ndiye alikuja kuwaondoa wana wa Misri, wana wa Israeli katika nchi ya Misri kwenda katika nchi ya ahadi ambayo wameahidiwa miaka 400 kabla kipindi cha Abrahamu. Kwa hiyo wacha tusiendelee kuongelea Musa, lakini twende tusome kuhusu Yohana Mbatizaji. Kwa hiyo tutasoma katika kitabu cha Mathayo sura yake ya 3 mstari wa 11, tutaenda mpaka chini.
Kwa hiyo kama una Biblia yako soma pamoja na mimi. Tunaenda kusoma katika kitabu cha Mathayo sura yake ya 3 mstari wa 11. Panasema kwamba kweli mimi nawabatiza kwa maji kwa ajili ya toba, bali yeye ajaye nyuma yangu ana nguvu kuliko mimi, wala sistahili hata kuvichukua viatu vyake. Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto, ambaye pepeto lake la mkononi mwake, naye atausafisha sana uwanda wake na kuikusanya ngano yake ghalani, bali makapi atayateketeza kwa moto usiozimika. Tutaendelea. 13. Wakati huu Yesu akaja kutoka Galilaya mpaka Yordani kwa Yohana ili abatizwe. Lakini Yohana alitaka kumzuia, akasema, mimi nahitaji kubatizwa na wewe, nawe waja kwangu? Yesu akajibu akamwambia, kubali hivi sasa, kwa kuwa ndivyo itupasavyo kuitimiza haki yote. Basi akamkubali Yesu. Naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini, na tazama, mbingu zikamfunukia, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua akija juu yake. Na tazama, sauti kutoka mbinguni ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Tunapoanza sura ya 3 mstari wa kwanza, kama unapenda kuelewa marefu zaidi utasoma kutoka mstari wa kwanza mpaka chini, ndipo utakapoelewa kuhusu Yohana Mbatizaji. Lakini Yohana Mbatizaji, tusome kwanza mstari wa 3, sura ya 3 mstari wa 3. Panasema, kwa sababu huyo ndiye aliyenenwa na nabii Isaya akisema, sauti ya mtu aliaye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Naye Yohana mwenyewe alikuwa na vazi lake la singa za ngamia na mshipi wa ngozi kiunoni mwake, na chakula chake kilikuwa nzige na asali ya mwitu. Kwa hiyo tunaona kwamba Yohana alikuwa anaishi maisha tofauti na watu wengine. Yeye alikuwa anakula asali na nzige. Ndivyo vitu alivyokuwa na vila miaka yake yote ya kuishi duniani. Si kwamba alikuwa hana chakula kingine cha kukula, hapana. Lakini kwa sababu ile mission ilikuwa juu ya maisha yake, lile kusudi lililokuwa juu ya maisha yake, kwa nini aliumbwa, kwa nini aliwekwa duniani, hicho kitu ndicho ambacho kilisababisha anafanya vile vitu ambavyo anatakiwa kuvifanya. Kuna watu wanaweza kusema, sasa angekula chakula cha kawaida asingeweza kufanya mapenzi ya Mungu. Hapana, kuna mtu unajua jinsi kadri unavyotembea na Mungu ndivyo sauti yake inakuwa na nguvu sana juu ya maisha yako. Kwa hiyo kitu ambacho ninataka kukisema katika jioni ya leo, katika muda huu, katika asubuhi ya leo, itatokana na muda unaangalia video hii. Lakini kitu ambacho ninataka kukisema wakati kama na huu ni kwamba wewe umezaliwa. Umezaliwa na tena ni kusudi la Mungu wewe uzaliwe. Sio mpango wako wala sio kwa bahati mbaya, hapana. Kuna mpango juu ya maisha yako. Mungu alikuumba ukazaliwa mpaka leo hivi umekuwa mtu mzima. Kuna kusudi katika maisha yako. Na kusudi hilo, kama nimeongea jana, haujawekwa duniani tu ukule na kunywa, hapana. Kuna kitu kikubwa zaidi ya hivyo. Na usipokijua utaishi maisha ambayo hayana purpose. Hayana purpose. Utaishi miaka yako yote, utakuja kukufa na haujafanya kitu cha maana katika maisha yako. Kila mtu ana purpose ndani ya maisha yake. Kama vile tumesoma Yohana Mbatizaji. Yohana Mbatizaji alizaliwa Ili atengeneze njia ya Bwana Yesu Kristo. Maana kupitia Yohana watu wengi walikuwa wakijua habari za Yesu. Alikuwa akiwaambia mara kwa mara kwamba kuna mtu anakuja, kuna yule anayekuja, hata sistahili kugusa viatu vya miguu yake, siwezi hata kugusa viatu vya miguu yake. Aliumbwa ili atengeneze njia ya Bwana. Aliumbwa ili atengeneze njia ya Bwana, kama vile tumesoma hapa kwamba alitabiriwa na Yesaya. Vimeandikwa katika kitabu cha Yesaya. Alitabiriwa kwamba atakuwa ni sauti iliaye nyikani ikisema, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Alitabiriwa kwamba atakuja kuzaliwa, na akishazaliwa atakuja aitengeneze njia ya Bwana Yesu Kristo. Alikuja kunyosha mapito ya Bwana ili watu wakija kumuona waweze kumwamini, watu wakija kumsikia waweze kuamini kwamba ni yule Yohana Mbatizaji alikuwa akimwongelea. Maana Yohana Mbatizaji alikuwa na wanafunzi wake pia. Alikuwa akiwafundisha, alikuwa akiwaonyesha njia ya Bwana, alikuwa akiwafundisha akiwaambia kwamba tengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Alikuwa akiwaambia namna ya kuenenda, namna ya kuishi. Kwa hiyo na wewe ndugu yangu, kuna kitu ambacho Mungu amekiweka ndani yako. Yohana Mbatizaji alikuwa akikula asali na nzige. Alikuwa akivaa kanzu ambayo imetengenezwa kwa namna ya kipekee. Si kwamba alikuwa hana pesa za kununua nguo, alikuwa na pesa, alikuwa na namna ya kuweza kununua nguo nzuri, lakini kuna namna ilibidi aenende ili aweze kutimiza kusudi lake chini ya jua, ili aweze kutengeneza njia ya Bwana, ili Bwana Yesu akija iwe ni rahisi wake, iwe ni rahisi kwake kufanya ile kazi Mungu amemuitia. Maana Bwana Yesu tunajua kwamba ameishi miaka 33 tu, na alikuwa ameshamaliza kazi yake. Alikuwa ameshamaliza kazi yake. Hakuishi muda mrefu. Lakini kuna mtu alikuja mbele yake kutengeneza njia. Kuna mtu alikuja kabla yake kutengeneza njia, naye ni Yohana Mbatizaji. Tukimtazama yule kama vile tulikuwa tunasema Musa. Musa pia alizaliwa kwa kusudi. Kuna kitu ambacho Mungu alikuwa amemuumbia aje kufanya baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Na imani kwamba tunabarikiwa. Na imani kwamba siku ya leo utaenda kuishi maisha ambayo yana maana. Yana maana. Kuna mtu anaweza kuwa ananitazama. Yeye maisha yake tu ni kufanya yale ambayo ni mapenzi yake. Kila kitu ambacho anafurahia ndicho anachokifanya. Anaishi vile tu anataka yeye. Anaishi tu vile ambavyo yeye anataka. Wala hajali Mungu amemuwekea hapa duniani kwa kusudi lipi. Hajali kabisa. Yaani yeye anafanya kila anachokitaka. Lakini tutambue ya kwamba sisi wa Kristo, sisi ambao tunamwamini Yesu Kristo, alitoa uhai wake kwa ajili yetu ili sisi tumuishie yeye. Sio sisi tujiishie sisi, hapana. Sisi tumuishie yeye. Haleluya. Haujaletwa duniani wewe ili ufanye kile ambacho unakitaka, hapana. Lakini umeletwa duniani ili ufanye kusudi la Mwenyezi Mungu. Kuna kitu ambacho kimekuleta duniani. Wewe sio mistake, haijalishi umezaliwa namna gani, haijalishi umepitia mambo mangapi. Wewe sio bahati mbaya kuzaliwa. Vile ulivyo, vile unavyojiona wewe, kuna kusudi la Mungu juu ya maisha yako. Hujazaliwa vile ulivyo ili utembee jinsi unataka, ili uenende jinsi unataka. Kuna kusudi la Mungu juu ya maisha yako. Haleluya.
Haleluya. Kila mtu ambaye amezaliwa kuna kitu ambacho amezaliwa nacho akifanye. Kama yeye Musa asingetii sauti ya Mungu, kuna uwezekano Mungu angetafuta mtu mwingine. Angeweza kutafuta mtu mwingine, ni kweli. Lakini yule, kama vile imetokea, nataka niwakumbushe historia ya Esther. Esther alikuja kuzaliwa, akalelewa na Mordekai, akaja akakoma. Yule mke wa mfalme Asuero, nadhani ni Asuero, sijui kama nimesahau, mtanikumbusha kama nimesahau. Anaitwa Ahasuero, yule mfalme. Alikuwa na mke wake, na huyo mke wake Vashti ndo alikuwa mke wake. Huyo mke wa, nadhani ni Vashti, yeah, kama sijasahau. Majina nakuwa nayasahau wakati mwingine. Lakini mke wake aliamuriwa na mfalme kwamba aje aweze kucheza, acheze ili aonyeshe mke wake kuwa ni mzuri, kuwa anapendeza, mambo kama haya. Lakini yule mwanamke akakataa. Lakini kuna vitu vinafanyika, kuna vitu vinatengenezwa ili Mungu aweze kufanya kusudi lake juu ya maisha ya mwanadamu. Sasa ni kitu gani kilitokea? Yule Esther alikuwa ni Myahudi. Lakini yule mfalme alikuwa sio Myahudi, walikuwa katika nchi nyingine. Sasa kutokana na kile mke wa mfalme amefanya, akamuondoa katika ufalme wake, akamudivorce kiufupi. Sasa ikabidi sasa atafute mke mwingine. Lakini Mordekai alikuwa akitumika kule ikulu katika ufalme, alikuwa ni mfanyakazi. Sasa akasikia habari kwamba anatafuta mwanamke mwingine mfalme. Sasa Mordekai akamwambia, wewe, kwa sababu alikuwa ni mjomba wake, akamwambia kwamba njoo, mfalme anatafuta mwanamke wa kumuoa awe mke wake, awe malkia. Sasa ikabidi iwe hivyo. Yeye mfalme akawaita wanawake wengi wakajitokeza. Wanawake wengi wakajitokeza. Nataka nikwambie kwamba kila kitu ambacho kinafanyika kuna kusudi. Ndio maana wewe kuwa unaishi sio bahati mbaya, kuna kusudi. Kuna kusudi na Mungu anataka umtumikie. Kuna kitu Mungu anataka ufanye, lakini umekuwa mzembe. Nataka nikueleweshe siku ya leo. Mungu anataka kuzungumza na wewe katika siku ya leo. Unisikilize kwa makini, utakuja kusaidiwa. Hakika Mungu ataongea na wewe. Sasa yule Esther alikuwa ni binti mdogo. Sasa ikafika wakati watu wakaanza kujiremba, wale wanawake wote, wale mabinti wote wakaanza kujiremba, wakajipendeza, wakawa na practice jinsi watatembea mbele ya mfalme ili aweze kuwachagua. Kila mmoja alikuwa anagombania awe malkia, awe mke wa mfalme. Sasa ikatokea wakati ukafika, lakini yeye Esther, Biblia inasema kwamba hajafanya mambo mengi sana, lakini alikuwa anamjua Mungu, alikuwa na hofu ya Mungu. Hayo ma makeup yote walitia, yeye hakutia, lakini alikuwa anapendezwa na ule uwepo wa Mungu juu ya maisha yake. Sababu alikuwa ni Myahudi, kwa hiyo alikuwa pia amelelewa na Mordekai ambaye alikuwa ni mtumishi wa Mungu kabisa. Kafika wakati wakapita pale mbele, wale mabinti wakapita. Yule mfalme akamwangalia Esther, lakini Mungu akampa kibali mbele ya mfalme, akamchagua yeye kuwa mke wake, hata kama alikuwa sio nini, sio kabila yake, akamchagua kuwa mke wake. Lakini usizani kwamba ilitokea tu hivyo hivyo, Mungu alikuwa na kusudi. Kwa hiyo akachaguliwa kuwa malkia. Sasa alipochaguliwa kuwa malkia, wakaishi maisha. Unajua kuwa mke wa mfalme kuna kuwaga na masharti na taratibu ambazo lazima uziende. Lakini kulikuwa na baba mmoja Anaitwa Haman, adui wa Wayahudi. Alikuwa ana lengo, alikuwa anataka kumuondoa, alikuwa hana malengo mazuri na Mordekai. Kwa hiyo, na alikuwa karibu sana na mfalme. Mtanivumilia story, wacha niongee ili muweze kuelewa. Lakini nitakuwa nina skip mambo mengine ili isichukue muda mrefu, sababu naona nimeshachukua muda mrefu. Sitamani kubeba muda mrefu wa kuongea ili msinichoke. Lakini kafika wakati yeye Hamani akatafuta namna ya kuwaua Wayahudi. Lakini sasa ikatokea wakati yeye Mordekai akamwambia Esther, akamwambia kwamba lazima uongee na mfalme, sababu wameshaandika waraka wa kutuua, wa kumuua kila Myahudi. Lakini akamwambia inawezekana umewekwa mahali pale ulipo ili wakati kama na huu uweze kutuokoa, ili uweze kuokoa taifa la Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo akawa na sita. Esther akasema nitaenda kwa mfalme namna gani? So unajua kwamba mfalme anakuwa na nafasi yake, anaishi pia na mke wa mfalme kuna nafasi anakuwa anaishi. Kwa hiyo alikuwa hastahili kwenda kukutana na mfalme, lakini akawaambia kwamba Esther akawaambia Wayahudi kwamba waombe siku 3 kavu, hakuna kunywa, hakuna kula. Akaomba. Walikuwa wameshawaambia kwamba tayari wanaenda kuuawa, lakini yule mfalme alikuwa hana habari zote, sababu alikuwa ni mdogo, alikuwa bado ni kijana, sio kwamba alikuwa ni mkubwa sana, hapana. Lakini baba yake ndo alikuwa anamfahamu Mordekai na kazi alizozifanya na kila kitu. Kwa hiyo wakapanga jinsi mambo yatakuwa. Wakaomba, wakaomba, wakaomba. Siku ya tatu ilipofika wakafanya nini? Akaenda kwa mfalme. Lakini kwa sababu yale maombi aliyokuwa ameyaomba, Waisraeli wakaokolewa, Wayahudi wakakombolewa, kwa sababu yeye Esther alielewa ni kitu gani kimempeleka katika ufalme, ni kitu gani kimemfanya kuwa malkia. Alielewa, kwa sababu alielewa kusudi lake. Wayahudi, taifa lake, watu wake wakakombolewa kwa sababu alijua kitu ambacho kimemleta hapa duniani. Inawezekana yeye alikuwa amezaliwa ili siku moja aje kuwaokoa Wayahudi. Inawezekana kitu ambacho kilikuwa kimesababisha yeye azaliwa, akaingia katika tumbo la mama yake miezi 9, akazaliwa, akakomaa mpaka akakuwa binti mkubwa. Inawezekana hayo mambo yalitokea, alizaliwa, Mungu akamlinda miaka hiyo yote ili ile siku aje kuwakomboa Wayahudi. Ili inawezekana kwamba alikuja akakubaliwa kuwa malkia ili ile siku aje kuwakomboa Wayahudi. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama mnanielewa, lakini kitu ambacho ninataka kukisema katika mchana wa leo, katika asubuhi ya leo, jioni ya leo, ni kwamba kuna kitu Mungu amekuumbia ukifanye na hautakijua, hautakujua kusudi lako, hautajua kile mtu ambacho kile Mungu amekuumbia wewe ukifanye, kama utaishi kadri na mapenzi yako na wala sio mapenzi ya Mungu. Tumesikia Musa. Musa alizaliwa, akazaliwa wakati mgumu ambapo walikuwa wakiua vijana wote wadogo, lakini Mungu akanusuru maisha yake, akaja akakomaa, akaishi katika ufalme, akalelewa na binti wa Farao, na alikuwa ni Muisraeli, alikuwa ni Myahudi, alikuwa ni Muisraeli. Mungu akamulinda, akanusuru maisha yake mpaka kipindi alikuja kugeuka Farao, akaja kuwakomboa wana wa Israeli, wakatoka katika nchi ya utumwa, wakaja kuingia katika nchi ya agano, katika Kanani, Kanani ambayo Mungu aliwaahidi kipindi cha Ibrahimu miaka 400 iliyopita. Mungu akaja kutimiza hilo jambo kupitia nani? Musa.
Inawezekana yeye Musa alinusurika kufa, maana kuna watoto wengi walikuwa umri wake walikuwa na miaka mwaka mmoja, miaka miwili, wengi walikufa, wengi wakazaliwa wakauawa. Watoto wengi walikuwa wakiuawa wakati huo, walikuwa wakifa wakati huo, lakini Mungu akalinda maisha yake, akalinda maisha yake. Mungu akampatia mama yake hekima ili aweze kunusuru maisha yake. Akaja kulelewa na binti wa Farao, lakini mama yake mzazi ndo alikuwa akimnyonyesha. Mama yake mzazi alikuwa akimnyonyesha. Kwa nini? Si kwamba mama yake alikuwa ni mwenye hekima kuliko wamama wengine, lakini Mungu alikuwa na makusudi na maisha ya Musa. Ndiyo maana Mungu alinusuru maisha yake. Ni wengi wamezaliwa kipindi ulizaliwa wakafariki, wewe bado ni mzima. Unadhani ni hekima yako, ni akili yako? Ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Wengi wamezaliwa wakaeneza miaka 5 wakakufa. Uliishi katika nchi ambayo uchawi ulikuwa ni mwingi sana, wengi wakauawa, lakini bado uko hai. Unadhani ni mapenzi yako? Hapana, ni mapenzi ya Mungu juu ya maisha yako. Haleluya. Mungu amekunusuru, Mungu amekuweka mpaka leo, una akili timamu, unaongea vinawezekana. Unajua kuna watu wengi wamezaliwa hawezi kuongea. Kuna watu wengi wamezaliwa mikono haifanyi kazi, miguu haifanyi kazi, hawawezi kuona, hawasikii. Lakini wewe ni mzima, uko na afya, hauna tatizo. Unadhani ni mapenzi yako? Ni mapenzi ya Mungu. Ni mapenzi ya Mungu. Na kuna jambo Mungu analitaka juu ya maisha yako. Sitachukua muda mrefu. Nilikuwa na mengi ya kuongea, lakini wacha niachie mahali hapa. Lakini ningetamani kwamba siku ya leo utafute kusudi lako. Kuna kitu Mungu amekiweka ndani yako ukifanye. Inawezekana wewe ni mwanamke, una mume, ana karama ndani yake. Inawezekana Mungu amekuweka ndani ya maisha ya mwanaume ili umuombee, ili kazi ya Mungu aliyoiweka ndani yake isonge mbele. Lakini wewe ni wa kwanza kusababisha sifanye kazi ya Mungu. Kwa nini uendelee kuishi na wakati uishi kusudi la Mungu? Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Sitachukua muda mrefu, ninamaliza. Nitarudi tena kesho. Ninatamani niwe ninaongea na nyinyi ili tuweze kuelewa kile Mungu anakitaka katika maisha yetu. Mungu apate kuwabariki na neema ya Mungu iwatembelee, neema ya Mungu iwafunike. Kwa hiyo ningetamani sana kwamba unaposikiliza video yangu uweze kulike, pia ushare na watu wengine. Kuna uwezekano hili jambo, hili neno likasaidia watu kadhaa. Na kuna watu wanasikiliza videos wananiandikia wengi sana, wananiandikia kwenye message, wananiambia neno lako limetubariki. Lakini pia hata ukiandika kwenye comment inakuwa vizuri, kwa sababu hata na wengine wanaweza kusaidiwa kwa namna moja wala nyingine. Kuna watu wanaweza kusaidiwa na neno ambalo nimeliongea. Na lengo langu mimi ni kile ambacho Mungu amekiweka ndani yangu nikitoe nje. Maana kuna vitu vingi Mungu ameweka ndani yangu, na kuna uwezekano vikasaidia mtu mmoja wala wawili. Kwa hiyo Mungu awabariki sana. Shalom shalom.